Habari za mida hii mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hasa wewe ambao unatupata kusini mwa jangwa la Sahara. Hii ni IBN TV Africa. Kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni Uislamu na Jamii, na leo katika kipindi chetu cha Uislamu na Jamii tunaye mchambuzi na mbobezi wa masuala ya kijamii Sheikh Abdurazak Msuya, ambaye atakuwa nasi kuweza kuchambua na kuitizama mada tulionayo kwa siku ya leo, ambayo tunazungumzia uhuru wa binadamu, ambapo tunataka kuitizama swala zima la uhuru. Kama ambavyo tunafahamu kwamba neno uhuru limekuwa likitamkwa sana na wanasiasa, wanajamii na wanaharakati mbalimbali, lakini ni katika dhana na muktadha tofauti. Na leo shekhe wetu Sheikh Abdulrazak Msuya anataka kuweza kutufundisha uhuru kwa mapana yake. Sheikh Abdulrazak, karibu sana.
Asante sana, shukran.
Shekhe, labda ungepata fursa kwanza kuweza kuwasalimia watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, tunazungumzia uhuru na bila shaka kama ambavyo tumeweza kuwatambulisha watazamaji kwamba kumekuwa kunazungumzwa mambo mengi kuhusiana na uhuru. Tumewasikia wanasiasa wakizungumza uhuru, wanaharakati wa mambo ya haki za binadamu wanazungumza uhuru, na ni neno ambalo bila shaka kwamba sehemu kubwa ya jamii wanalisikia katika muktadha tofauti. Hebu tuzungumze nini maana hasa ya uhuru?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwanza nashukuru sana kuhudhuria katika kipindi hiki ambacho tunafikiria kuzungumza pengine mfululizo kuhusu masala ya uhuru.
Ya uhuru
Uhuru kama ilivyokuwa istilahi nyingine tunaweza kusema za kitaalamu, haina maana moja. Kuna maana nyingi ambazo zinaweza zikaelezwa kutokana na mtu kutizama engo tofauti na mwingine. Kwa hivyo unapozungumza uhuru kwa mfungwa, maana yake ni kutoka jela. Kwa nchi iliyokoloniwa, maana yake ni kuondoka mkoloni. Unapozungumza kwa mwanamke pia kuna maana yake. Unapozungumza katika akida, itikadi, dini, imani, kuna maana yake. Kwa hivyo inategemea unatizama wapi, na pengine katika mfululizo wa mazungumzo yetu tunaweza kupata picha kamili kwamba tunakusudia nini hasa katika uhuru. Na hata tukija kutizama suala zima la demokrasia, je, ina maana pia ya uhuru? Masala ya uhuru wa soko kwa mfano, liberal economy, katika uchumi tunazungumza nini?
katika uchumi.
Kwa hivyo inategemea tunatizama kitu gani, lakini kilugha uhuru ni kutokuwa na vikwazo katika kufanya jambo lako. Na tunapozungumza jambo hapa tunakusudia linaweza likawa la kimaana au lisilokuwa la kimaana, kwa maana ya kwamba uhuru wa kuamini kwa mfano, uhuru katika siasa wa kuchagua unayemtaka, uhuru wa kimaadili na tabia, uhuru wa kifikra, uhuru wa kujieleza. Kwa hivyo maana yake ni kutokuwa na vikwazo katika kufikia jambo unalolitaka. Na hapa kutokuwa na vikwazo, tuna haja ya kujadiliana kwa kirefu kwamba je, katika Uislamu kuna uhuru usiokuwa na vikwazo, usiokuwa na mipaka? Na kwa hawa wasiokuwa Waislamu vile vile uhuru kwao ina maana gani? Kwa hivyo uhuru kila mmoja anaweza kuupa kwa maana yake, lakini kwa hakika ni kuondoa vikwazo na vizuizi kwa mtu kufanya anachokiamini, kutenda anachokiamini, au mara nyingine kuchagua anayemtaka. Kwa hivyo ina maana pana kama, nadhani tuna haja huko mbeleni kujadili kwa nini pawepo hata hizi maana tofauti tofauti, na tunaweza tukastick baadaye katika ile maana ya Kiislamu hasa katika swala zima la uhuru.
La uhuru.
Naam.
Sasa labda Shekhe, tungeweza sasa tuweza kujua kwa nini kumekuwepo na hizi tofauti katika dhana hizi.
Naam.
Tunaona kwamba tuna dhana nyingi. Tukiingia kwenye dhana ya haki za binadamu tunaona tunatofautiana kimtazamo, dhana ya haki za wanawake tunatofautiana kimtazamo, lakini hata katika dhana ya uhuru kuna mitazamo tofauti. Kwa nini kuna kuwepo na tofauti kama hizi?
Naam. Istilahi mbalimbali duniani leo hii ambazo hasa nyie kama waandishi wa habari mara nyingi mnazozungumza katika vyombo vya habari zinaingia katika vichwa vya watu. Si watu wote wanafahamu maana moja. Na lakini tunakubaliana kimsingi, binadamu wote ukiwaambia neno uhuru linapendeza, linapendwa na binadamu wote. Haki ni neno linapendwa na binadamu wote. Na mengine mengi ambayo tumezoea kuyasikia. Lakini watu wana mitazamo tofauti. Suala likiwa ni kwa nini wana mitazamo tofauti, Majibu ni mengi, lakini kwa mukhtasar tu ni kwamba mitazamo iko tofauti kwa sababu malengo pia yako tofauti.
Tofauti.
Inategemea kwamba anayetoa maana ile ana malengo gani. Ana malengo ya kumfikisha binadamu katika saada, happiness, ana malengo ya kumtawala binadamu, ana malengo gani? Na utaona mfano mzuri tunao wa matumizi ya maneno na kukusudia malengo fulani. Imamu Ali anatufundisha katika hili pindi makhawarij waliponyanyua shiar, slogan ya kwamba la hukma illa lillah, hakuna hukumu ila ya Mungu. Unaona kila mmoja anakubaliana na hili kwamba hakuna hukumu ila ya Mungu, lakini Imamu Ali akasema kalimatu haqqin yuradu biha batil. Haya ni maneno ya kweli kabisa, kila mmoja anayapenda, lakini muradi yake, maksadi yake ni batil. Kwa hivyo utaona kwamba kuna maana zinazotumika duniani leo hii zinavutia, zinapendeza na binadamu wote wanazitaka, lakini je, makusudiwa ya wale wanaotoa maana zile ni mazuri? Na hapo utaona kwa mfano uhuru wa kiuchumi, soko huria, liberal economy, maana yake ni nzuri, inakusudia kujenga uchumi wa binadamu. Kwa hivyo mara nyingine inakuwa maana si nzuri iliyokusudiwa, lakini kuna wakati inapotoshwa, yani mtu anapotosha maana kwa sababu anataka kuwa divert binadamu waende katika malengo mengine. Kwa hivyo inategemea mtu anakusudia nini, ndio maana kunakuwa na maana tofauti tofauti hizi. Na hapa ndipo tunapoweza kuona kwamba kuna kile kinachoitwa al-ghazwul fikri, manake vita vya kifikra. Vita vya kifikra vinachezwa katika medani ya istilahi, zile maana. Na tumezungumza hata mara nyingi kwamba baada ya kwamba jamii zisizokuwa za Kiislamu waliingia katika vita na Waislamu, kwa mfano katika vita vya msalaba tuseme, kiasi miaka 200 watu wanapigana tu, wakishinda wakishindwa wanatulia kidogo, wanakusanya nguvu, kisha wanajipanga.
Wanajipanga.
Na utaona kwamba mwaka 1250 kwa mfano kuna mfalme akiitwa Louis wa tisa wa Ufaransa aliingia mpaka Misri katika mapambano ya Crusade War, na ilikuwa ni mapambano ya tisa mwaka 1250. Akakamatwa yeye, maanake waliposhindwa wao na mpaka mfalme mwenyewe akakamatwa, wakatoa fidia, akaachiwa. Aliporudi Ufaransa akawaambia mabwana, hawa tusipigane nao vita tena hivi vya kijeshi, hatuwawezi, tubadilishe muundo wa vita. Vita sasa hivi iwe ni kupotosha dhana, iwe ni kuingia katika mabongo yao, na ndio tunasema sasa the battle of mind, kwamba sasa tutumie njia nyingine za kivita za kupotosha maana ya vitu. Wakipokea tumeshawashinda, maanake si swala la vita tena kupigana majeshi na nini. Kwa hivyo utaona istilahi dhana zinatumika sana, kwamba kila istilahi ina dhana yake, inabeba dhana. Ukisema mlango, yantabiu suratu shin fi dhihni, kwamba unapata maana fulani, mlango ni kitu gani. Sasa ikiwa mtu anasema mlango lakini anakusudia kingine, hapa maana yake ni kwamba anataka kusindikiza katika mambo ambayo anayakusudia yeye. Kwa hivyo labda ikiwezekana tulizungumze hili la vita ya kifikra kwanza, ndio inahusisha sana upotoshaji wa dhana mbalimbali, na inafanya watu wawe na maana potofu au maana tofauti tofauti katika istilahi ikiwe kama ya uhuru na nyingine.
Maana.
Naam.
Sasa mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo katika Uislamu na Jamii tunaye Sheikh Abdulrazak Msuya, mbobezi na mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya kijamii. Tunatazama uhuru wa binadamu, na kama ambavyo tumeweza kutambulisha kwamba lengo ni kutaka kujua uhuru kwa maana yake pana, ili tujue tunapozungumza au tunaposikia watu wanazungumzia uhuru katika nyanja mbalimbali, ni uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujiamulia mambo, uhuru wote wa malezi, uhuru wa kuchagua imani na dini, basi tuwe na ufahamu na uelewa mpana juu ya dhana hizi muhimu kabisa. Shekhe, kama ulivyosema kwamba kuna umuhimu wa kuweza kutizama vita vya kifikira ambavyo ni sehemu moja muhimu sana. Naona hata vyombo vya habari vimekuwa vikitumika zaidi katika vita hii ya kifikira. Hebu tutizame ukubwa wa vita katika swala zima la uhuru wa binadamu.
Kwanza nataka kusema tu kwamba japokuwa tumetoa mfano wa mwaka 1250 wa mfalme wa Ufaransa Louis wa tisa, na namna alivyoona kwamba sasa tuchukue mrengo mwingine wa mapambano, bongo la binadamu tulitawale, awe anafikiria tunavyofikiria. Mbali na kuwa aliona sasa mtazamo mpya wa mapambano, lakini haina maana kwamba mapambano haya ya kiakili, ya kifikra yalianzia pale. Haya yako tangu zamani, na ukisoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ukitizama hii aya vizuri kwamba hawa mabwana wakiambiwa msifanye uharibifu katika ardhi, wanasema hakika si hakuna jingine, si jingine ila sisi tunachokifanya ni kutengeneza. Sasa kuna mafumu ya ifsadi na islahi, na hapa yule anayesema innama nahnu muslihun anaamini fika wanachokifanya kinaitwa islah, na sisi tunawaambia la tufsidu fil ardh, tunaamini fika kinachofanywa na wao ni ifsad. Kwa hivyo hii Qur'ani inatuonyesha kwamba hapa kuna mafuhumu potofu. Kuna ambaye ana mafuhumu kuwa islahi ni ifsadi na mwingine ana mafuhumu bilaksi kwamba ifsadi, islahi yake ni ifsadi kwake. Yani kwa lugha nyingine ni kwamba kuna mitazamo tofauti tofauti ya watu tofauti tofauti, kwa sababu neno innama nahnu muslihun ni kufunga kauli kwamba hakika tunachokifanya sisi ni islahi, ni kutengeneza. Na utaona si wakati wa mtume tu, wewe rejea mpaka hata zama za Firaun. Musa amekuja kuleta mafuhumu sahihi, kuwaelekeza kwamba haya yanafaa, haya hayafai.
Kuwakomboa.
Firaun alisemaje? Ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashadi, mimi bwana sikuonesheni ila ninayoyaona, nayoyaona ni sahihi, haya ninayoyafanya ni sahihi, na sikuongozeni ila njia iliyonyooka, njia ya uongofu. Sasa ina maana kwamba neno njia ya uongofu, kila mmoja ana intibai yake na picha yake. Firaun alikuwa anaona ni njia muafaka na kwamba hawa wanakuja kupotosha sasa, wanakuja kupotosha zile mafahimu. Kwa hiyo utaona hivi vita vilikuwepo, lakini ile azma ya watu kuamua sasa ndio vita vya msingi, tuanze kupambana vita hivi, ni zaidi ni baada ya vita vinavyoitwa Crusade War. Pale ndipo ilipoonekana kwamba sasa tubadilishe direction ya mapambano, tujaribu kumtawala mtu sio mwili wake, tutawale akili yake. Ukitawala akili ya binadamu, umemtawala binadamu. Na labda tuelewe tu kwamba hii ina maana gani. Binadamu ana fikra, anafikiria, na panasemwa katika masala ya human development, tanmiyatu albasharia, wanasema kwamba binadamu kwanza anafikiria, kisha fikra anazibadilisha kuwa ni maneno, kisha maneno hubadilika yakawa ni vitendo, kisha vitendo hubadilika vikawa ni mazoea, kisha mazoea hutengeneza mustakbali wa mtu. Kwa hivyo wewe ni zao la fikra zako. Sasa kama unataka kupigana na mtu ili abadilishe fikra, huwezi kupigana kwa maana ya kubeba silaha umpige abadilishe fikra, lakini fikra zinapigwa kwa fikra. Upotoshaji wa istilahi na dhana mbalimbali ni kumfanya mtu awe na mtazamo tofauti wa kimaisha. Kwa hivyo atatamka yale anayoyafikiria, akishayatamka yale yatageuka kuwa ni vitendo vyake sasa, kisha baada ya pale itakuwa ni ada, kisha mustakbali wake utakuwa uko pale. Kwa hiyo kumtawala mtu kifikra, hata ukoloni.
Ndio.
Sasa hivi ukizungumza dhana ya uwekezaji,
Ambayo imekuwa dhana maarufu Afrika.
nani anayepinga uwekezaji? Viongozi wetu wanapigia upatu uwekezaji, lakini maana ya uwekezaji ni nini? Hii fikra ni ya kwetu au ni fikra tuliyotakiwa tuitekeleze? Maana tumesema mara nyingi kwamba sisi sio tu ni consumer wa bidhaa za kutoka nchi za kimagharibi, sisi ni makonsuma vile vile wa mawazo.
Mawazo.
Yani fikra zinapikwa, zikishakuwa tayari tunazipokea, tunakutumia. Kwa hiyo hata dhana ya uwekezaji, ikiwa leo hii, maanake wataalamu wetu katika vyuo wanazungumza kuhusu uwekezaji huu ni uibaji, ni aina fulani ya ukoloni. Hakuna uwekezaji ambao una maslahi na wale wanaowekezewa. Lakini huyo huyo ukimchagua huyo profesa kuwa waziri, atahimiza uwekezaji na wananchi wanapigia makofi uwekezaji, na utaona kwamba vita katika masala ya ardhi vina mchango mkubwa sana na dhana ya uwekezaji.
Uwekezaji wa ndani na wa nje. Lakini hivi havisemwi kwa maana ya kwamba ikiwa mwekezaji amepewa kipaumbele, ina maana kwamba mtu wa kawaida atapokonywa, kwa sababu tunapigania uwekezaji. Uwekezaji unaleta maslahi na manufaa, na ndiyo imechangia kiasi kikubwa pia mapambano haya, kwamba mwekezaji anazuia rasilimali na watu wanataka kuitumia rasilimali. Haya tunaweza kuyazungumza nukta kwa nukta kwamba yametoka wapi, lakini nataka kutoa mfano tu sasa hivi kwamba hili swala ni pana. Mapambano ya kifikra, ya kiideolojia, ya kiakili ndiyo mbinu ambayo inatumika leo hii na ulimwengu wa kibeberu kuhakikisha kwamba yule mtu wa ulimwengu wa tatu sio tu kwamba sasa anatawaliwa kimabavu, bali yeye anashabikia na kupigia makofi utawala, ukoloni. Ukoloni wa sasa hivi unapendeza, umepakwa wanja, umetumia perfume, umepodari. Kwa hivyo sisi wenyewe tunawaita, zamani tulikuwa tunawafukuza, sasa hivi tunawaalika na kuwaita na tunaandaa mazingira, tunasema mazingira mazuri yani ili waweze kuja na kwa hakika waje kutunyonya zaidi.
Kama tu mazingira kuandaa wawekezaji.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba ina uwanja mpana sana, na utaona hata maana ya uhuru tukija kuiona kwa undani. Sasa tumedokeza, utaona Uislamu una maana tofauti kabisa ambayo ni maana ya kina, na kwa hakika hatuwezi kuielewa vizuri mpaka tuelewe vita hivi viko katika sura gani. Baadaye ni rahisi kuelewa kwamba Uislamu unapozungumza uhuru hasa unakusudia nini.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii na tunazungumzia uhuru wa binadamu, na bila shaka tunaye Sheikh Abdulrazak Msuya, mbobezi na mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya kijamii, na bila shaka utakuwa umemwelewa vizuri sana na kuhusiana na swala zima la vita hivi vya kifikra ambavyo kwa kweli vimekuwa ni vita vinavyotumia mbinu mbalimbali. Nikimnukuu mmoja wachambuzi anasema kwamba wamekuwa watu wa magharibi ni mahodari na ni mafundi sana katika kubadili hizi dhana.
Ya, bila shaka. Na chukue mfano ugaidi. Watu ni maadui wa magaidi,
Na kila mmoja anaukataa ugaidi.
lakini bado watu hawajafunuliwa ugaidi maana yake nini. Na ndipo ukienda mbali utaona kuna ugaidi wa kifikra vile vile, kwa sababu ugaidi ni kutumia mabavu kufikia malengo yako bila hata ridhaa ya watu. Na utaona hapa lazima tujadiliane baadaye, tuingie ndani kuona kwamba sasa kama Uislamu unaamini uhuru kweli, kuna uhuru ni upi huo? Huria nisbia au huria mutlaka, ni kitu relative au sio relative? Ugaidi ni kutumia mabavu. Unapotumia mabavu unataka kufikia malengo yako kutumia mabavu. Anaitumia, utakuta hatutaki kutetea ugaidi, kujustify ugaidi. Ugaidi ni kitu kibaya, na Uislamu kama utakavyoona hauafikiani na ugaidi. Lakini lau kama tukifanya kile kinachoitwa tahrirul mustalahat, hizi istilahi tukazifanya ziwe huru, au wengine wanasema tahrirul kalima, neno likawa huru, likawa vile linavyotakiwa bila kuingiza makusudio mengine, tutakuta kwamba wapiganiaji wanaopigana dhidi ya ugaidi sawa sawa katika level ya nchi au katika level ya makundi mbalimbali, mara nyingine utakuta ni ndio magaidi wakubwa duniani, na mifano ipo hai. Na hata hali tuliokuwa nao sasa hivi sisi ya kwamba mfumo wa kisiasa tunaotumia na mfumo wa kiuchumi duniani kote vimeletwa kimabavu, vimeleta kutumia mashinikizo, si kwa uhuru wa wahusika.
Si hiari.
Kwa hivyo tukiipa maana pana inayostahiki istilahi yoyote ile, tunaweza tukajua nani anaingia nani anatoka. Na Imamu Ali amsaidia sana katika hili. Alipokuwa Bibi Aisha amepigana na Imamu Ali, watu walichanganyikiwa. Huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waende kwa nani?
Alaihi wasallam.
Imamu Ali akawapa kipimo, measurement, akawaambia itambue haki kwanza, utawajua watu wake. Maanake tambua ile taarifu itamuingiza nani, itamtoa nani. Ikiwa wewe unatizama tu Muislamu, kwa hivyo dhana ya gaidi ile katika mantuka anasema ile suratu shay yantabi suratu shay intibau suratu shay fi dhihni Muislamu, yani kama vile unamchora mtu mwenye ndevu nyingi, kanzu pengine na kilemba na mfano wake. Kwa hivyo, lakini hiyo ndio maana ya ugaidi, kwa sababu ya kupotosha zile maana. Kwa hivyo Imam Ali anatufunza kwamba la msingi ni kufahamu haki kwanza, kisha baadaye kutizama nani anaambatana na haki. Kufahamu ugaidi, kisha nani ndio gaidi. Kufahamu uhuru, kisha nani anayepigania uhuru. Kufahamu haki za binadamu, kisha kujua nani anayepigania haki za binadamu. Na hizi istilahi zote hizi
Labda tu Shekhe, ungeweza kutueleza hii vita ya kifikra imeathiri kiasi gani swala zima la dhana ya uhuru?
imeathiri kiasi kikubwa sana, kwa sababu hapa kuna haja ya kuzungumza ile chimbuko lake kama tulivyosema. Imeathiri kiasi cha kufikisha watu kuamini kwamba wao wanatekeleza Uislamu, lakini mafumo waliozibeba ni potofu zote. Kwa lugha nyingine, kutengeneza watu ambao ni masekularist, kwa sababu uhuru ukielezwa maana yake kama tutakavyoona ni kule kutokuwa na ulazima fulani wa kutekeleza mambo fulani, na kama hutoweza kutekeleza utaadhibiwa na Mungu. Utagundua kwamba chimbuko la kukua kwa dhana ya uhuru ni kutenganisha dini na maisha ya binadamu, kwa sababu binadamu ambaye anatakiwa aswali na kama haswali kuna adhabu. Binadamu ambaye anatakiwa asifanye kitu fulani na akifanya kuna adhabu. Huyu ni binadamu ambaye hajaendelea. Na uhuru katika historia yake Ulaya hasa, ukweli ni kwamba ilikuwa ni kuepuka kuwa chini ya misingi ya kidini, kwa sababu unawafanya watu wasiwe huru. Na ikiwa hiyo ni maana yake ni kwamba athari yake kubwa ni kuzalishwa ndani ya Uislamu watu wanaoamini kwamba wako huru. Huru kwa maana ya kwamba anaweza akaswali, anaweza asiswali, anaweza akakubali jambo au akalikataa jambo, kwa sababu binadamu ni kiumbe aliyeumbwa huru. Kwa hivyo athari yake ni kuwepo na watu ambao wanahisi kwamba wako ndani ya sheria za Kiislamu, wako huru kufanya wanalotaka, na sheria za Kiislamu haziwezi kuambatana nao kwa sababu yeye ni binadamu huru. Kwa hivyo uhuru maana yake Ulaya ilikuwa ni kuepukana na unyanyasaji wa kidini, na ndipo pakaibuka dhana za uhuru hizi tunazozungumzia. Lakini suala litakuja ni kwamba je, kweli palipatikana unyanyasaji wa kidini Ulaya? Je, kweli watu walinyimwa uhuru kwa misingi ya kidini? Ukweli ni kwamba ni kweli, na mpaka sasa hivi kuna matumizi mabaya ya dini yanayomfanya mtu asiwe huru. Haya yamewapa fursa watu ambao ni masekularisti kusema dini inamfunga binadamu, haimpi uhuru wake, na pakawepo na harakati nyingi sana za ukombozi na uhuru. Lakini uhuru wa msingi ilikuwa ni kuepuka kubanwa na dini. Na mara nyingi tukizungumza hili hupenda kusema kwamba si Ukristo peke yake, ili tusifahamike vibaya. Ukristo, Uislamu, pengine na dini nyingine kihistoria zimewahi kutumika na zinaendelea kutumika vibaya kumnyima binadamu uhuru hata ule aliopewa na Mungu. Na katika uhuru wa kusema kile unachokiamini, na ndo tutaona kwamba nini maana ya uvamizi au mapambano au vita vya kifikra. Kwa sababu vita vya kifikra haina maana ni kuchukua fikra za mwingine, kulisha. Kuna fikra ambazo hakuna mapambano na kuna fikra ambazo kuna mapambano ya kifikra. Kwa mfano, tukizungumza historia ya binadamu na civilization, staarabu mbalimbali, tutagundua kwamba binadamu wamekuwa wakiathiriana kifikra na kielimu. Kama ni hizi alulumu tabiia, tunatakiwa tuzichukue kwa kila mmoja. Wagiriki jana waliendelea katika mambo fulani, yani sasa hivi 2 jumlisha 2 ni 4, hata kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Sasa hivi tiba, teknolojia yoyote ile ya kupeleka mbele fani hii ya tiba, hatusemi ni mapambano ya kifikra tumeletewa, haikuwa ya kwetu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaweza kuyachukua kwa asiyekuwa Muislamu, bali tunatakiwa tuyachukue. Na sisi tunasema alhikmatu dhalatul mu'min anna wajadaha fahuwa ahaqqu nnasi biha, kwamba hikma, na moja katika maana hikma ni elimu, ni bidhaa ya mu'min, popote anapoipata anachukua. Lakini tunazungumza unapobadilisha utamaduni wa watu, ustaarabu wa watu, muundo na mtindo wa maisha ya watu, hili ni swala jingine, si sawasawa na kuchukua elimu za kifizikia, za kikemia, za biolojia na elimu nyingine ambazo zile ni kama 2 jumlisha 2 ni 4. Na ukitizama historia ni kwamba Waislamu wameweza kuathiri Ulaya Wakasaidia kina Ibn Sina na wengine, na hata katika falsafa. Na Ulaya vile vile imeweza kuathiri Waislamu. Kuna kuathiriana. Na ukitizama staarabu mbalimbali kuanzia Mesopotamia miaka 7000 iliyopita kule Iraq, ukitizama Warumi, utagundua kwamba kuna mambo ambayo wamechukua kwa wengine na wao wametoa kwa wengine. Hivi vitu tunaweza tukaathiriana, lakini unapomtaka mtu abadilishe utamaduni wake katika ibada zake, kwa mfano katika vyakula vyake, katika mavazi yake, katika mambo yanayohusu maisha na harakati za maisha za kila siku, pale tunasema kwamba hizi ni jitihada za mapambano ya kifikra, vita vya kimtazamo, kumpa binadamu mtazamo tofauti wa maisha kama unavyoona wewe yeye aone. Sasa hili ni jambo jingine. Kwa hivyo ukitizama katika historia pamefanyika sana haya, na sasa hivi kama ulivyosema, hawa mabwana ni hodari sana, na ni ile kutusifia fikra kisha tukaitangaza, na tumetoa mfano wa uhuru wa kiuchumi. Na sasa hivi ukizungumza na mtu yoyote kuhusu soko huria, wanalipigia makofi.
Ndio.
Lakini hakuna kitu kilichotia umaskini na kinachoendelea kutia umaskini nchi za ulimwengu wa tatu kama soko huria.
Tutalizungumza hilo.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na tuna Sheikh Abdulrazak Msuya ambaye ni mtaalamu na mbobezi wa masuala ya kijamii. Tunazungumzia swala la uhuru wa binadamu, na bila shaka kama ambavyo umeweza kumsikia kwamba uhuru, swala vita vya kifikra ni moja ya silaha muhimu kabisa ambayo imekuwa ikitumiwa na baadhi ya watu katika kuweza kusababisha matatizo na madhara katika jamii mbalimbali, na tunatazama sasa hivi swala zima la uhuru, na Sheikh anataka kuzungumzia sasa uhuru au soko huria, ambalo jambo ambalo limekuwa likipigiwa sana upatu na baadhi ya watawala, na tunaona kila mmoja anapenda soko huria.
Naam. Bila shaka tutafika mbeleni kuzungumza aina za uhuru, tutaangalia uhuru wa kiuchumi, lakini labda hili moja tu tuligusie ili lisaidie kumwelewesha mtazamaji wetu kwamba tunakusudia nini, namna gani neno linaweza likawa zuri lakini maana iliyokusudiwa ikawa ni potofu.
Ndio. Ni mbaya.
Kwa mfano, katika dhana hii utaona kwamba mwaka 1950 kwenda mbele, na hasa baada ya kwamba nchi za Ulaya ziliumia sana katika vita kuu ya pili. Na hapa tuelewe kwamba hata kutuachia sisi kupata uhuru katika nchi zetu, uhuru huu tunaoita uhuru wa bendera, ambao hatuna uhuru wa kiuchumi mpaka sasa hivi, ni kwa sababu pia ziliumia kiuchumi. Kuhodhi yale makoloni ilikuwa ni vigumu. Kwa hivyo Marekani yeye alipanda akawa sasa yeye ni mbabe wa dunia, lakini akasema kuendelea kuwapa hawa misaada bila kuwa sisi tunapata nini, haliwezekani, kwa sababu hakuna misaada ya kweli, bali lengo ni kama chambo. Unapoweka chambo kwa samaki ili umvue, unaweka chochote kile, pengine umenunua pia, na yeye anakifurahia kwa time ile, lakini baadaye atagundua kwamba yeye mzima kachukuliwa na kila anachokimiliki. Kwa hivyo waliona kwamba, na wakati huo taban kuna mapambano ya NATO na Warsaw, upande wa Urusi na watu wake, na upande wa Marekani, yani nchi za kimagharibi na nchi za upande wa Warsaw. Wakati ule utaona kwamba vita vile vilikuwa hasa ni vya kiideolojia, Na hapa niingize neno kabla sijaendelea.
Ndio.
Ukitizama dola ya Marekani imeandikwa "In God we trust", na wale waasisi wa Marekani, yale mapinduzi ya Marekani au tuseme uhuru, si mapinduzi, mwaka 1776, hawakuwa watu wenye dini, kina Jefferson na Franklin na wengine, hakuwa watu wenye dini. Lakini kipindi cha mapambano ya upande wa NATO na Warsaw, kwa sababu hawa watu wa Warsaw walikuwa hawaamini dini, masocialist, makanisa alikatazwa, misikiti ilikatazwa Urusi, katika shirikisho la Urusi la zamani.
Mashura.
Na kwa kuwa wanajua walimwengu wengi wana dini na wanapenda dini, wakaandika katika fedha yao "In God we trust", ili kuattract watu kuona kwamba hawa wakanushaji, sisi tuna dini. Na hii ni katika mbinu za vita namna ile, si kwamba walikuwa na dini sana. Wao wanafaa wangeandika katika fedha yao "In this God we trust", Mungu huyu fedha ndio tunayemwamini, na wala kwa hakika hawana imani ile ya Mungu ya kweli. Sasa la msingi tu ni kwamba huku kwetu tunajifunza mashuleni kitu kinachoitwa structural adjustment programs au policies. Ni programu gani hii?
Walizishurutisha nchi zetu za ulimwengu wa tatu zinazopata misaada kwao kwamba nchi hizi zitapata misaada lakini kwa masharti. Masharti yenyewe ni kuhakikisha kwamba watafanya internal changes na external changes, mabadiliko ya ndani na ya nje. Ni yepi ya ndani, ni yepi ya nje? Ya ndani yalikuwa ni ubinafsishaji. Ubinafsishaji, binafsishaji, kwa maana ya kwamba mtu sasa anaweza kumiliki shule, huduma ya elimu, huduma ya afya, huduma ya labda nini katika huduma ya usalama.
Afya, maji salama,
Usalama. Kwa mfano sasa hivi kuna askari ambao wako chini ya tajiri, ana silaha zake, hao wanaitwa hawa walinzi hawa, pengine ana askari 50, pengine 100, na ana silaha za kwake yeye, anatoa huduma za ulinzi, benki, nyumbani, hata nyumbani kwako ukitaka askari asimame na bunduki, si wa serikali, yupo.
walinzi, huduma za uokoaji,
Naam. Kwa hivyo kubinafsisha hizi huduma na kinyume na utaifishaji, kufanya kitu ni cha taifa. Japo sasa ukizungumza kwa mwananchi wa Tanzania utaifishaji anaogopa, kwa maana ya kuchukua kisichokuwa chake, kuporwa mtu ikawa ni cha taifa. Lakini ilikuwa ni sera ya kisoshalisti ya kijamaa, kwa maana ya kwamba taifa kama nchi, serikali imiliki huduma hizi kubwa kwa niaba ya wananchi. Sasa hatuko katika kuelezea kwamba ilikuwa sawa au si sawa na kwamba hii ni sawa au si sawa, lakini tunachotaka kusema ndani ilikuwa kwamba pawepo na sera ya ubinafsishaji, nje pafunguliwe mipaka, ku remove tariffs, mipaka ya kuingiza bidhaa za nje, pasiwepo na vikwazo, obstacles.
vikwazo,
Hii maana yake nini? Kwa maana kwamba si soko huria, bidhaa ziingie na kutoka. Lakini maana yake nini? Kwamba yule wa ndani anafunguliwa ushindani wa kimataifa, kwamba na yeye aweze kushindana na bidhaa zote za nje. Lakini huyo anayeambiwa ashindane, hali yake ikoje? Teknolojia yake ikoje? Na ndio maana viwanda vyetu vinakufa, kwa sababu mimi nikitengeneza bidhaa za ndani hazina viwango ukilinganisha na bidhaa za nje, mtu atanunua ile yenye kiwango. Na ndio maana tunasema tukizungumza hata Tanzania ya viwanda, hatuwezi kamwe ila kwanza pawepo na uzalendo. Uzalendo maana yake ni mimi kununua shati ya Tanzania hata kama siipendi, yani haina quality, lakini kwa sababu nina lengo la kujenga uchumi wangu, na ndio tunasema bila kujenga dhana ya uzalendo haiwezekani.
maadamu tu ni ya Tanzania.
Pili, sio kuzuia kabisa, kuweka vikwazo fulani kuhusu bidhaa zinazoingia na namna za kiuchumi za kuweka, si kusema zisiingie. Unaweza ukaweka ushuru mkubwa sana, watanunua wachache wale wenye uwezo, lakini majority watasema hii naweza kununua shati nyingine za hapa za A to Z au kiwanda chochote cha ndani nikanunua kama 20, kwa nini ninunue hii moja? Kwa hivyo finally ile ikiingia italipa kodi kubwa, na kodi kubwa itasaidia pia kuimarisha viwanda vya ndani, lakini kwa wakati huo huo hawa ambao hawawezi kununua watalazimika kununua vya ndani, na hatimaye uchumi wetu utakuwa unatizama kama India, na ndio utaona utamaduni vile unavyoweza kuathiri uchumi. Sasa la msingi tu kwa mukhtasari, pakiwa na swali unaweza ukaliuliza ndani yake, lakini kwa mukhtasari ni kwamba soko huria si maslahi ya nchi za ulimwengu wa tatu, bali ni kumpambanisha, ni mgonjwa wa ICU kumpambanisha na mtu mwenye afya yake anayefanya mazoezi. Na viongozi wetu wanaposhabikia na kushangilia, kumshangilia huyu aliyetoka ICU na kumpigia makofi kwamba atamshinda yule, atambwaga tu akiingia, ni uongo. Bado wakulima wetu wa pamba kule Mwanza, wakulima wetu wa karafuu Pemba, wakulima wa korosho Pwani, wakulima sijui wa kahawa Kilimanjaro na Arusha, hawana uwezo wa kupambana na mkulima hata wa nchi zilizoendelea, kwa maana ya kwamba wale wana nafasi nyingi zaidi na wanafidiwa hata wakipata hasara katika kilimo chao. Pata hasara serikali inamfidia, na wale wanazalisha kwa gharama rahisi zaidi kwa sababu ya teknolojia yao. Tukipambanisha sisi hatuwezi kushinda. Na takwimu zinaonyesha kwamba ushiriki wa nchi za Afrika zote katika soko la dunia, kusema na sisi tumeparticipate, ni kwa 4% mpaka 5%. Kwa hivyo hatupati ile faida tunayoitarajia katika ushiriki huu. Mimi nikupe mfano mwingine tu kwamba tumezungumza uhuru wa soko hapa, na unaweza ukauliza kama kuna masala ambayo hayako sawa sawa. Lakini nakuuliza swali, nchi Ya Afrika inaposaini na Marekani makubaliano ya anga huru, ni nani atakayetumia anga ya mwingine?
Kataba. Marekani.
Kwa hivyo wewe utatangazia tu watu kwamba tumesaini, lakini lini wewe utatumia anga yake kwa lipi? Na hata ukitumia kwa asilimia ngapi? Kwa hivyo utaona kwamba ni mkataba wa dhaifu na mwenye nguvu, ambapo mwenye nguvu ana fursa zaidi katika mkataba ule. Na mara nyingi mimi huwaambia watoto wanaposoma historia katika sekondari na kuendelea, wanazungumza habari ya bogus treaties, makubaliano ya uongo wakoloni waliofanya. Mikataba hiyo inaendelea mpaka leo hii ya uongo, ya kumlaghai mtu, kwa maana kwamba fursa yake ya kushiriki ni ndogo na wewe fursa yako ni kubwa zaidi, lakini mnaingia mkataba na hatimaye inakuwa ni mkataba unaoelemea upande mmoja tu, kwa sababu yeye ndo anaweza kufaidika na ile content ya makubaliano.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii na tunaye Sheikh Abdulrazak Msuya, mtaalamu na mbobezi wa masuala ya kijamii. Tunatazama uhuru wa binadamu na bila shaka mmetoka kumsikia akizungumzia swala la soko huria, jambo ambalo bila shaka ni moja ya misiba mikubwa ambayo inatukabili katika uchumi wetu, kwa sababu tumekuwa hatufaidiki sana sisi ambao ni madhaifu. Kama alivyosema, ni vita vya mtu mwenye nguvu na mtu ambaye yuko mahututi pale hana uwezo wa kuweza kupambana. Sheikh, labda nikurudishe katika swala zima la vita hivi vya kifikira. Tumeona Marekani ni moja ya nchi ambayo inatumia bajeti kubwa sana katika kuzalisha filamu ambazo zimekuwa zikilenga kuweza kueneza propaganda na kueleza utamaduni wao na kuweza kuiteka dunia katika vita hivi vya dunia. Na sisi tumekuwa tu, wasomi wetu wanaelewa haya. Bila shaka wanapokuwa katika tafiti zao wanakuwa lakini hatuoni jitihada za kuweza kujilinda katika vita hivi. Kwa nini?
Nashukuru kwanza kugusia nukta hiyo kwa sababu ni katika maeneo ambayo tunaweza kupigia mfano wa vita vya kifikra, kwa sababu literature au tuseme fasihi ina nafasi kubwa sana katika kubadilisha mtazamo wa watu. Na nimewahi kusema katika moja ya vipindi vyetu kwamba ukitizama hata literature au fasihi inayofundishwa katika shule zetu, kwa kadri gani inakosea dini na wanadini, mbali ya kukosea Uislamu katika baadhi ya maeneo kama Uislamu peke yake, lakini kuna maeneo mengi hukosea dini kabisa
Maana dini bila kujali ni dini gani?
kabisa kabisa. Lakini tutizame kwa upande wa Uislamu. Binafsi nimeona mimi fasihi nyingi zilizozungumza vibaya masala ya ukewenza, ndoa za zaidi ya mke mmoja, na fasihi nyingine za Afrika Mashariki, sitaki kuzitaja majina kwa kulinda ile haki ya kitaalamu, lakini kuna fasihi za nje ya Afrika Mashariki, mfano barua ndefu kama hii ya mama mmoja anaitwa Mariam Ba wa Senegal, nayo imetafsiriwa zaidi ya lugha 10 kiasi 17 hivi, ikiwemo katika lugha ya Kiswahili pia. Na utaona namna gani ambavyo japo ni mama wa Kiislamu, namna gani alivyozungumza vibaya ndoa za ukewenza, manake kuwa na mke zaidi ya mmoja. Na namna hii ni kwamba ukiisoma ile fasihi ukaielewa vizuri, ukaathirika na fikra zile, utapractice katika maisha kama tulivyosema, fikra, maneno,
Vitendo.
vitendo, ada, mustakbali wako unakuwaje? Kwa maana ya kwamba sasa utakuwa umevaa ile miwani ya kuonea maisha. Na hivi karibuni, kama unakumbuka, palitokea mashindano yaliyosimamiwa na shirika moja kubwa la kimataifa la habari, mashindano ya fasihi East Africa hapa. Wakashindana, nadhani Watanzania wa kwanza na wa pili walikuwa Watanzania katika fasihi nzuri. Yule wa pili ilikuwa ni katika kuzungumza kinyume na masala mazima ya ukewenza, kazungumza vibaya. Kisha aliposhinda yule bwana, pakapo anahojiwa baadhi ya watu waliohudhuria katika ile ceremony ya kumpa zawadi na basi tuliona watu wanazungumza kwamba anafurahia hasa kwamba namna ambavyo ameeleza suala la ukewenza na mwanamke ambaye mume wake alioa mke wa pili, kisha yeye likamuuma sana, akaamua na yeye kutoka nje ya ndoa, kama vile kufanya kama mume alivyofanya. Inatoa taswira fulani. Sasa la msingi nataka kusema kwamba tamthilia, unazungumza habari ya Hollywood, unazungumza habari sasa hivi ya India, wenyewe vile vile wameathiri sana ulimwengu wetu katika mambo ya filamu. Unazungumza hata tamthilia za ndani zina present nini kwa watu, zinaweka fikra gani kwa watu, zinajenga mitazamo gani kuhusu maisha.
Na utaona mambo ya mapenzi yametawala kiasi kikubwa sana katika kazi za kifasihi. Lakini si hilo tu, maanake haya ni mambo ya kisaikolojia. Hata michezo ya watoto tu ya katuni ya Tom and Jerry, mtoto ambaye ameshakuwa na uraibu, maanake nasema uraibu, anataka atizame saa zote mchezo ule, na kinachotendeka pale, ile Waarabu wanasema ruhul intiqami, kwamba hawa Tom and Jerry kila anapofanyiwa jambo lazima na yeye alipize.
Lipize.
Kwa hivyo inamjengea mtoto ile picha ya kwamba kulipiza kisasi ndio maisha, ukifanyiwa na wewe fanya kubwa zaidi. Na mtoto akiona mmoja katika katuni amefanyiwa jambo, anangojea na yeye atafanyiwa vipi. Na raha ya mchezo mpaka uishe ni kufanyiana tu. Sasa wao wakikaa wakitengeneza filamu wanahusisha mpaka wanasaikolojia, na hakuna filamu inayotengenezwa bila malengo, kwamba tunataka watu waone nini, wafikie wapi. Na utaona hata Marekani ilipopigana na Vietnam, baada ya kuathirika wa Marekani wengi na vile vita na kuwepo na taswira kwamba Marekani imeshindwa, walihamia kwenye filamu, namna ambavyo tengeneza filamu, namna ambavyo wa Vietnam wanapigwa na namna ambavyo wamefanya utu na ubinadamu, namna ambavyo wanaokoa wanyonge, mpaka wakaweza kujenga taswira kwa Marekani kwamba hatukuenda kushindwa Vietnam, tulienda kufanya utu na ubinadamu. Haya mambo yapo, na hapa nimekumbuka jambo moja. Ukisoma historia wewe kama Mwafrika unafundishwa wakoloni walikuja wakafanya nini. Waliweza kudestroy taaluma zetu za tiba na nyingine, waliweza kuiba rasilimali zetu, waliweza kufanya mambo mengi mengi tunasoma katika historia. Na kuuliza swali, hivi mtoto wa Uingereza anapofundishwa shuleni anafundishwa hivyo hivyo? Tulikwenda kuiba tukafa. Sasa nini tofauti? Mtoto yule anaambiwa wale walikuwa washenzi, tukaenda tukawavisha nguo, hawakuwa na barabara tukawajengea, hawakuwa na reli tukawafanyia, walikuwa wanatumia miti shamba na nini tukawapelekea dawa. Kwa hivyo anahisi fakhri, haoni kwamba babu zake walikuja Afrika kwa ajili ya kunyonya, bali anaamini walikuja kusaidia watu wa Afrika. Hizi ndio taswira zinazojengwa kwa mtu yule anayezaliwa kule. Lakini na sisi kwa sababu hivyo vita vipo, silabasi yetu inatufunza sisi kwamba tulinyongwa, tulinyongeshwa. Hata kunyongwa kama kunyongwa, tulinyongwa kupigania haki zetu, tuliibiwa, na kama barabara ilikuwepo ilikuwa tu ni kwa ajili ya kutorosha mali zetu na kuleta mali zingine ambazo zilikuwa zikiuzwa kutoka katika viwanda, haikuwa kwa ajili yetu. Na ndio maana tunafundisha kwamba zilianzia coastal area kwenda interior na kutoka kule kwenda kwa sababu ya kupeleka mazao na nini. Sasa kila mmoja anajaribu kuwin mtazamo, kuhakikisha wananchi wake wana mtazamo wa kwamba kwenda kwa hawa mabwana kuwatawala haikuwa kuwakoloni, kuwa nyanyasa, bali ilikuwa ni kuwasaidia. Na sisi tunataka kuhakikisha mtoto wetu anawatizama kama wanyonyaji, walituibia. Sasa vita viko hapo. Kwa hivyo na hilo swali naweza nikalijibu kwa sura hiyo.
Sasa naona Shekhe, muda tuliotengea umetupa mkono, labda tu kwa kumalizia ujumbe wako kwa kufunga kipindi.
Naam. Bila shaka labda ningesema tu kwamba hii dhana ya uhuru ni dhana pana na inahitajia kufuatilia zaidi ya kipindi kimoja mpaka uelewe. Na kwa hakika bado hatujaeleza kwamba Uislamu unasema nini kuhusu dhana ya uhuru. Na ni muhimu sana tufahamu kwamba Uislamu unatizama vipi, kwa sababu tayari kuna taswira mbaya dhidi ya Uislamu kuhusu swala zima la uhuru, kwamba Uislamu hasa panapouliwa watu eti kwa sababu ni makafiri. Hii inajenga taswira kwamba Uislamu, asiyekuwa Muislamu hukumu yake auawe kwa sababu hana haki. Hivyo basi Uislamu haupiganii uhuru na haki za binadamu. Sasa haya ndio tunatakiwa tuyaone kwa mtiririko moja baada ya jingine inshallah.
Asante sana Shekhe. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na tulikuwa na Sheikh Abdulrazak Msuya, tunatizama uhuru wa binadamu. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaendelea kutizama kwa undani zaidi hadi huko tutakapoweza kufanikiwa kuweza kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Tutatizama Uislamu una mtazamo gani juu ya uhuru, na je, ni uhuru wa namna gani ambao Uislamu unaupendekeza na kuweza kuhimiza katika maisha yetu ya kijamii. Na sina la ziada kwa siku ya leo, labda tunaweza kuchukua fursa hii kuweza kumshukuru Sheikh Abdulrazak Msuya kwa kuweza kushiriki nasi, lakini niweze kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kufanikisha kipindi hiki kufikia hapo ulipo leo, akiwemo mwandaaji wa vipindi hivi dada Sajida Rashid ambaye amekuwa nasi katika kuhakikisha kwamba vipindi hivi na kufikia hapo ulipo. Na niweze kushukuru wewe mtazamaji kwa namna kipekee kabisa kwenda kuendelea kuiamini na kuichagua IBN TV Africa. Mimi ni Hemedi Lubumba na kusituonane muda na siku nyingine kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.